Kile ambacho Mungu alikusudia kwako kisiweze kutimilika. Kwa hiyo nataka sasa twende kuona vitu kadhaa wa kadhaa. Kwanza twende kuona kitabu chetu cha hii taa, mbona imewashwa inanisumbua. Hii taa ya hapa inanisumbua. Amen. Waraka huu unamtengeneza awe imara zaidi katika huduma, kama vile somo letu linasema nguvu ya kijana katika huduma. Kwa hiyo Paulo anagusia jambo ambalo nataka tulichunguze kidogo hapa, kwamba lakini zikimbie tamaa za ujana. Kwa hiyo tukichunguza kwa mujibu wa mstari huu tunajua fika kwamba zipo tamaa ambazo zinaingia kulingana na rika ya mtu, haswa ujanani. Amen. Kwa hiyo hizi tamaa zinapoingia zinakuwa na makusudi fulani fulani, na hapo ndipo shetani anapata kibali. Hapo ndipo shetani anapata mlango wa kuingia kwa vijana ili kuharibu kile kilicho ndani yao. Kwa hiyo kama anakuwa ni kijana aliyeokoka, shetani anapata mlango katikati ya tamaa za ujanani. Zingatia, katika tamaa za ujanani, hapo ndipo mara nyingi sana asilimia 99.9 vijana wengi wanaharibu maisha yao na inabaki hivyo hata uzeeni, kwa sababu ya nyakati hizo ambazo ni nyakati za yule mwovu anapitia ili kuweka mambo fulani fulani ambayo yatakufanya wewe kutoka katika kusudi la Mungu, na zinakuwa ni silaha ambazo anazitumia. Kwa hiyo nataka twende kuziona baadhi, kwa sababu hatuwezi tukataja zote. Tutaona baadhi ya silaha ambazo shetani anazitumia kwa kijana yeyote yule anayejidai ameokoka. Hizo ndizo shetani anazitumia ili kumuondoa kwenye kuokoka na kubaki kwenye Mkristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sijui kama wana wa Mungu tunasikia mstari huu unavyozungumza. Maandiko yanasema kwamba Mungu mwenyewe hajamtuma Shukuru. Yeye mwenyewe anamuendea. Alafu jibu linalotoka hapo, unaweza sijui kama mtu mmoja uliwahi kupitia huu mstari. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hivi tafakari, mtu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, alafu huyo Mungu aliyekuumba ndiye anakuuliza swali. Kwa hiyo silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia kwa vijana leo hii ni kiburi. Unaweza ukatumia maneno ya aina gani ili kumzungumzisha kwa makosa anayoyafanya? Jibu utakalolipata ndugu yangu, alafu unachukua jibu alilokujibu, unavuta picha yake alivyotupeleka kwenye prezi ibadani, unavuta picha yake anavyofungia kitambaa humu, Unalinganisha, unaona kwamba hapa tayari shetani ana mlango. Bwana tuhurumie sana. Kaini anajua fika kwamba ameshamuua ndugu yake. Kaini anajua kwamba hakuna kitu anaweza akafanya Mungu muumba wa yote asijue na asione na asitambue. Lakini swali aliloliulizwa linaambatana kabisa na swali la baba yake aliloulizwa. Adamu, umekula wewe niliyokukataza? Na mimi nikuulize swali, hivi Mungu kweli hakujua kama amekula mpaka aulize? Kaini, yuko wapi ndugu yako? Ah, mimi si mlinzi wake. Aambia kwamba damu yake inanililia, damu ya pili inanililia. Wewe unaniambia kwamba hauko mlinzi wake, wakati damu yake tayari inakustaki huku kwangu. Dhambi unazozifanya zinaonekana wazi, zinaonekana kabisa. Ukikemewa kwa makosa unayofanya, unajibu wewe utaenda kwa miguu mbinguni. Unajifanya unaokoka sana. Kwani kuna kuaga kuokoka kidogo? Waliokoka kidogo mpo?
Hatupo.
Kumbe hapa hakuna waliokoka kidogo. Kwa unakuta mtu unajua kabisa huyu ni mpendwa mwenzangu, kwa hiyo nikimwambia hili atakachonijibu ni kwamba asante kwa kunishauri. Lakini tofauti na hivyo unapata majibu ya kukuchafua. Yule naye Shukuru anajifanyaga wa kiroho sana. Huyo huyo hivyo tunatoka naye kwenye ibada moja. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo mmojawapo wa silaha ambazo shetani anaitumia ndani ya vijana wa Kristo ni kiburi. Anaingiza moyo wa kiburi ndani ya vijana, alafu kile kiburi shetani anakitumia ili huyo kijana asiwe na wokovu kamili. Kwa hiyo tangu mwanzo nimewaambia kwamba anachohangaikia shetani ni wewe kukosa wokovu, sio wewe kukosa ibada, sio wewe kukosa kwaya. Anahangaikia ukose wokovu. Kwa hiyo unabaki kwenye huduma lakini tayari hauna wokovu. Hapo kuzimu zinashangilia. Tuko pamoja?
Ndio, ndio.